Katika ile listi ya wachezaji akiwemo Kibu Dennis, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, basi unaambiwa pia na Willy Essomba Onana ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanatajwa kuachwa na klabu ya Simba. Na of course tunajua kwa wachezaji watatu akiwemo Saido Ntibazonkiza ambaye anaelekea kwenye klabu ya APR ya Rwanda, lakini ikija kwa Clatous Chota Chama ambaye anatajwa katika kikosi cha wananchi wana Jangwani. Of course ni kwamba tukiachana pia na Kibu Dennis ambaye klabu ya Azam na klabu ya Wananchi pia wametajwa kuwa ni moja ya klabu ambazo zinahitaji nafasi ya kuweza kumsaini kijana huyo. Sasa tukija kwa Willy Essomba Onana, ni moja ya mchezaji ambaye klabu ya Simba ndo iliyoamua kuvunja mkataba na yeye, yani kubali ukatae, katika dirisha kubwa soon as possible litapoweza kufunguliwa, basi mchezaji ambaye anatajwa kuachwa na klabu ya Simba ni Willy Essomba Onana. Lakini kwa wachezaji watatu ni kwamba wao ndo wenyewe wameamua kugoma kusaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba. Sasa of course ni kwamba ushauri ni kwamba upo hivi kwa upande wa Willy Essomba Onana, je, unahisi anaweza akasaidia na kuweza kufanya yale maamuzi ambapo mashabiki watapohitaji nafasi ya kuweza kumsaidia na kuweza kumtetea aweze kubaki kwenye klabu ya Simba, ama unahisi hana msaada kwenye klabu ya Simba? Na hata kipindi ambacho ameweza kuitumikia klabu ya Simba, je, ulihisi kabisa kwamba aliweza kuchangia kitu ama ndo walikuwa wanafanya klabu ya Simba inazidi kudidimia? Nafikiri cha msingi hapo ni ushauri, maoni kupitia hiki ambacho nafikiri nazidi kukizungumza, lakini pia imekuwa ni moja ya mada kubwa sana kwa Willy Essomba Onana kuondoka kwenye klabu ya Simba, yani pindi tu dirisha litaweza kufunguliwa rasmi na kuweza kuagwa na kupewa ile thank you, yani ukisikia goodbye bye bye once again kwa Willy Essomba Onana, basi ni swala zima la kuweza kujiandaa kisaikolojia kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Once again, hii ni Hatuboi Media, cha msingi tu usahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi zidi kwa kwanza kupata update.